Jirani, mimi nilikuwa nimekaa napiga story na Kasongo. Ghafla akatoka mwanamke wako na rundo la nguo. Kama sikosei ni nguo zako na za kwake. Alikuwa anamlazimisha mtoto afue. Hapo ndipo malumbano yalipoanza. Nikawa namwambia simpe mtoto mdogo nguo. Lile ni jukumu lake yeye, kwa sababu yule mtoto kuja kwake yeye ni nafuu kwake, mtoto ni mdogo na anatakiwa ajisomee. Hapo ndipo tulipokuwa hatuelewani. Ndipo akaanza kunitolea maneno ya kashfa. Ghafla akamshika mtoto masikio na kuanza kumvuta. Kiukweli jirani, hapo ndo niliposhindwa kuvumilia na nikajikuta naamka kwa hasira. Na hivyo ndivyo ilivyotokea.
Jirani, kwa hiyo hivyo ndio ilivyokuwa?
Ndiyo.
Kasongo mdogo wangu, naomba kaka akija umwambie nilikupa shati moja tu na sketi moja ufue, na kuomba usimwambie ukweli.
Mchuchu, kwa hiyo kumbe hivi ndio jinsi unavyoishi na huyu mtoto mimi nikiwa nimetoka. Alafu narudi na kuuliza, unanipa stori za uongo.
Abdul, naomba unisamehe. Kiukweli nilikudanganya. Lakini nilikudanganya ili usinikasirikie. Lakini sikuwa na nia mbaya. Na kuhusu kumpa Kasongo nguo afue, ilikuwa ni shati moja tu na sketi moja. Na nilimwomba anisaidie kufua kwa sababu nilikuwa najisikia vibaya sana na kichwa kilikuwa kinanigonga. Na hizo nguo nilitaka tuzivae tukiwa tunaenda kazini, lakini sio kwamba namnyanyasa. Nilimuomba.
Kasongo, naomba uniambie ukweli. Ni kweli alikupa sketi moja na shati umfulie au alikupa nguo nyingi?
Kaka, kiukweli mimi sikujua kama ni nguo ngapi kwa sababu sikuzihesabu.
Kwani ili mtu ujue hizi nguo ni nyingi au ni chache ni mpaka uzihesabu? Si hata ukiangalia tu unajua hizi nguo ni nyingi. Au kuna maneno ya vitisho amekupa kipindi mmetoka huko?
Abdul, ina maana ndio niamini kiasi hicho? Yaani mimi nimekwambia ukweli na mtoto kakwambia ukweli, lakini bado unatafuta makosa? Au una ajenda asili na wewe jirani yako unatafuta sababu? Maana mnaonekana mna yenu nyie, sio bure. Haiwezekani yenu kumwamini mtu baki kuliko familia yako. Maana sisi tunakwambia ukweli, wewe unaona kama vile jirani yako ndo anasema ukweli. Aya basi baba, ni ya ukweli. Fanya maamuzi. Wewe umeona yeye ndo anaongea ukweli. Basi fanya maamuzi ambayo unaona atamfurahisha.
Mchuchu, nakuomba uwe makini sana na mienendo yako, kwa sababu sitoweza kuvumilia vitendo vya kishenzi kwenye nyumba yangu. Na naomba hii ndio mara ya mwanzo na ya mwisho kusikia hizi kesi za kipumbavu pumbavu. Nadhani umenielewa.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba.
Ewe nyie majini mliokuwa kwenye kibuyu, hapa ndo nyumbani kwetu na nataka kuingia ndani. Sema sasa kupitia mlangoni, nataka nipitie ukutani. Kwa hiyo naomba mnisaidie niweze kuyayuka na nitokee ndani. Kumbe kweli. Abujubuju agugugaga. Ngate. Kweli majini mmejua kuniheshimisha. Sasa na mimi nakuwa mtu kati ya watu. Na naahidi pia majini, endapo mkifanya kazi zangu vizuri, mtakuwa mna enjoy sana. Yaani mtakuwa mna fashion revolution manyamnyam. Yaani ni minyama tu. Yaani nitakuwa na hapa kafara za bonus. Sio siku za kafara tu. Yaani nitakuwa na hapa kafara kila siku. Nitawapa niongeza, yani marupurupu tu. Na niwaambie tu, mna bahati sana kufanya kazi na mimi. Kwa sababu mimi ndo balamadi, mchumbadi, mzee wa kutoa kafara bila idadi. Kasongo, dawa yako ipo jikoni na muda sio mrefu itakuwa tayari kwa kuinywa. Kama mkao kula.
Ubaya, jua ubaya, Ubaya, jua ubaya. Ubaya, jua ubaya ni akiba.
Joa, najua mume wako ndio amekunywa sumu, ila mnajikaza tu, hamtaki kusema ukweli ili msionekane kama mmezurika. Najua mnajipa moyo ya kuamini kwamba mnaweza kuua ile nguvu ya ile sumu, ila msichokijua, hakuna yoyote anaweza kuiua ile nguvu, na hakuna yoyote yule ambaye anaweza kufanya hivyo kutokana na dawa nilizozichanganya mule. Kwa hiyo hicho kitendo cha kuficha kwamba mume wako anaumwa unahatarisha afya yake. Kwa ajili ya usalama wa mume wako, kwa hiyo mnatakiwa mjisalimishe kwangu na mkubali kuwa chini yangu, kwa sababu kinyume na hapo utampoteza mume wako.
Hivi Odo, kwa nini unapenda sana kunifuatia mimi na familia yangu? Ni kipi hasa tulichokukosea mpaka unatuandama kiasi hiki? Kwa sababu kila ikitoka hili inakuja hili, tukimaliza hili unaleta hili. Hivi ni nini sasa unahitaji kutoka kwetu? Kwa sababu nashindwa kabisa kukuelewa. Na kama unakumbuka mara mwisho nilikuja kwako nikakwambia hili ndio onyo langu la mwisho, endapo utarudia tena sitakuwa na huruma na wewe. Kama ulikuwa unahisi natania, nakwambia kwa mara nyingine, Odo, kaa mbali na familia yangu, na ukijaribu tena kuigusa familia yangu sitokunyamazia.
Sawa, endeleeni tu kuficha maradhi, ila kumbuka, mficha maradhi kifo humuumbua. Na nakukumbusha tu, muda wowote, saa yoyote utakapohitaji msaada wangu, nakukaribisha, ila kwa sharti moja tu, ukubali kuwa chini yangu.
Tenda wema nenda zako, usisubiri shukurani. Pengine malipo yako utayakuta kwa Manani. Binadamu wengine kushukuru hawajui na hawawezi, ni kama kumfuga kunguru, malipo yake ni ushenzi. Wema, wema, wema unaponza.
Kwa hiyo ulizani mume wangu atakuamini sana wewe kuliko mimi mpenzi wake, si ndio? Ama kweli wewe ni chizi. Ehe. Kwa hiyo ulizani ukimwambia mimi ndo ataniacha au atanipiga? Na kwa taarifa yako, yule hana lolote la kunifanya. Hivyo nikwambie tu unapoteza muda wako bure. Na kama unajiaminisha, ipo siku ataniacha mimi na kuoe wewe. Amka usingizini maana utakojoa. Kwa sababu nakuona unavyojitutumua mwenyewe. Mara ujifanya unamjali mtoto, mara ujifanya una roho nzuri. Yote tu uonekane wewe ni bora kuliko mimi. Asa nikwambie tu dada yangu, punguza kujitutumua, utakunya, kwa sababu mimi sina mpango wa kuachika leo wala kesho.
Kweli Mungu ana watu wengi, hata na wewe pia ni wake. Sasa dada yangu, ni kipi hasa ulichokuwa nacho wewe cha kuniumiza mimi kichwa? Au ni huo mwanya? Na unafikiri hivyo bwana wako nikaamua kumtaka haswa nashindwa kumpata kweli? Ni basi tu wanaheshimu mahusiano ya watu, lakini la si hivyo dada yangu, ungetoka kwenye hii nyumba mchana kweupe, na mimi wala sina shida na wewe. Ninachokihitaji tu ni wewe kuishi na mtoto wa watu vizuri, na endapo ukifanya hivyo, mimi wala sitogombana na wewe, ila kinyume na hapo, mimi wala sitokukalia kimya. Hata hivyo, nina mambo mengi ya kufanya. Kwaheri.
Amesema akimtaka muda wote anampata. Ina maana Abdul ameonyesha dalili za kumtaka au?
Shikamoo baba.
Mbaramadi, hivi wewe siku hizi wewe unaenda wapi? Mbona kila siku unachelewa kurudi hapa nyumbani? Na hata ukilala unaonekana umechoka kama kuna kazi waga unafanya. Hivi waga unaenda wapi?
Baba, mimi huwa naendaga kwenye mazoezi. Maana shuleni kuna michezo imeanzishwa na mimi nimechaguliwa kwenye hiyo michezo. Kwa hiyo kila nikitoka shule narudi tena kwa ajili ya mazoezi. Ndio maana kila siku ukija unikute nyumbani.
Una uhakika na unachokisema?
Ndiyo baba, nina uhakika.
Sasa ole wako nisikie kwamba waga unaenda kule kwa Abduli. Nitakuvunja hiyo miguu.
Hapana baba, wallahi tena siendagi kwa Abduli na sijawahi kwenda tangu kipindi kile. Ni ukweli baba, mimi huwa naendaga kwenye mazoezi tu.
Sawa. Shika hii hela ili ukalete nyanya tukate kachumbari. Unashangaa nini? Chukua hela hii. Hivi una tatizo gani? Chukua hiyo hela ukalete nyanya tukate kachumbari. Ni vipi? Kama chizi. Hem, toka hapo. Si kibuyu hiki. Na mbona kinatisha hivi? Mbaramadi, naomba uniambie ukweli, ni kitu gani hiki?
Ni kibuyu.
Ndiyo najua ni kibuyu. Kazi yake ni nini?
Si nilikwambia shuleni kuna michezo na mimi nimechaguliwa kwenye michezo ya kuigiza. Na kwa hii sura yangu nikaambiwa nicheze kama mganga. Kwa hiyo hicho kibuyu nimepewa ili nikitumie kama mganga. Na nimeambiwa nikihifadhi na hata nikienda kwenye mazoezi niende nacho. Na ndio maana nimekuja nacho nyumbani.
Ah, niliogopa kweli yani. Nikajua kwenye utundutundu wako ushakwapua vya watu. Kumbe ni michezo ya kuigiza tu.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba.
We mtoto, naomba unisikize kwa makini. Tena kwa makini vizuri. Kuanzia leo sitaki kuona unaongea na yule jirani. Yaani tena sitaki, ikiwezekana hata usimsalimie. Na nikikukuta naongea naye, utanijua mimi ni nani.
Sasa kwa nini siongee naye wakati mimi na yeye tushazoeana? Na pia hakuna chochote alichonikosea. Sasa naanza vipi kumnunia mtu ambaye hajanikosea?
Mimi ndo nimekwambia hutaki kuongea naye. Sasa unaniuliza kama nani? Wewe si mtoto tu uliokota mitaani. Unapata wapi kauli kwenye hii nyumba? Au unajihisi upo kwenu hapa? Mimi ndo mama mwenye hii nyumba na nikitoa amri lazima ifuatishwe. Na nikitoa amri yangu hutaki kupinga wala kuuliza. Na ndio nishakwambia, sitaki kuona na mazoea na yule jirani, kuongea naye wala kumsalimia, ikiwezekana usimsalimie.
Kwa hiyo sitaki maswali wala mijadala. Ninachotaka ni kutekeleza.
Sawa. Nitafuata maagizo yako yote utaonipa kama mzazi wangu. Lakini ni maagizo yaliyo mema tu. Lakini ukinipa maagizo mengine ya kumvunjia mtu heshima, sitofanya kabisa. Siwezi kukubali kuwavunjia watu wengine heshima eti kwa sababu ya kukuridhisha wewe. Kwa hiyo utanisamehe sana, ila sitoweza kufanya.
We Kasongo! Kasongo! Yaani mimi naongea na wewe afu unanyanyuka unaondoka, si ndio? Hivi huyu mtoto ananichukuliaje huyu? Au kwa vile anaona mimi naongea ongea sana, anaona kama vile mimi bibi yake. Anataka nianze kuongea kwa vitendo eh? Sawa. Mtoto akililia wembe, mpe umkate. Nitamuonesha.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba.
Mamtu, mamtu, mampenzi, simama basi. Da, unanikimbiza. My sweet, mamtu.
Aha, nikusaidie nini?
Nashukuru sana kwa kukubali wito wangu. Unaambiwa kubali wito, kataa maneno. Nikwambie tu ukweli mamtu, mimi sina hela, na Mungu akikupa kilema akuongezea mwendo. Na pamoja na umaskini niliokuwa nao, ila Mungu kuna utajiri amenipa, na huo utajiri ni utajiri wa mapenzi. Haki ya Mungu vile mimi nayajua mapenzi. Yaani nione hivi hivi tu mamtu, ila ukinikuta kwenye 6 kwa 6 utauliza huyu mtu au jini mahaba. Maana ninavyojituma, yaani utasema kama nalipwa mshahara mwisho wa mwezi. Kumbe hamna lote, maskini ya Mungu, ni kipaji tu. Maana uko mtaani wanawake wenzako wote wananigombania. Mpaka muda mwingine najuta kwa nini Mungu amenipa hiki kipaji, kwa sababu nagombaniwa sana. Ndio maana wakati mwingine namuomba Mungu anipunguzie hiki kipaji. Nitalogwa minyani ngwengwe jamani. Yaani huwezi amini, kuna mke wa mtu huko kanichora tattoo usoni. Yaani matatizo haya.
Kaka, mbona sikuelewi? Umenisimamisha alafu unachokiongea sikielewi kabisa. Unajua unanipotezea muda eh?
Alafu wewe, ina maana mpaka hivi sasa dada hujanielewa? Hebu acha kukaza fuvu bwana, wewe mtu mzima. Sasa hapo hujaelewa nini? Shauri yako, utamu utaukosa, wenzako wanaogombania.
Hivi wewe unanichukuliaje mimi? Eh? Unaniona mimi wa hovyo kama wewe? Hivi jiangalie kwanza. Unaweza kanipeleka wapi mimi? Eh? Sikia nikwambie wewe. Sio kila unayemuona hapa mtaani hajielewi. Wengine wanajielewa. Shika adabu yako. Na mara nyingine tena ukiniona, sitaki unisimamishe na kunielezea upuuzi wako. Umenielewa eh?
Mamtu, chope mwenzangu, hani, dia.
Yule simu yake Joa yule. Kwa hiyo ni mzima.
Ujanja mwingi mbele giza, kujifanya yaikumbe visa. Tambua ubaya ni akiba, ukiufanya utalipwa kwa riba. Njia ya mwenzi ukiweka miba, na yako ipo siku itaziba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba. Ubaya, jua ubaya, ubaya, jua ubaya ni akiba.